Naam, kama tulivyokuambia hapa tutakuwa na mahojiano maalum na balozi wa Tanzania nchini Japan, Balozi Baraka Luvanda. Na tunafahamu kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea tangu nchi hizi mbili zilipoanza urafiki. Na kukumbusha tu kwamba mwaka 1961 baada ya Tanganyika kupata uhuru wake, Japan ilikuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa kuitambua mamlaka ya Tanganyika. Baadaye mwaka 1964 baada ya Tanganyika na Zanzibar zote kuwa huru zikaungana na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tangu wakati huo Tanzania na Japan zimekuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana. Na nikukumbushe tu kwamba michuano ya kwanza ya Olympic ya Tanzania kushiriki ilikuwa ni michuano ya Tokyo, Japan mwaka 1964 na maonesho ya kwanza ya kidunia ama World Exposition ya kwanza kabisa Tanzania kushiriki ni ile ya Osaka mwaka 1970. Kwa hiyo kumekuwa na mengi na kumekuwa na timu ambayo zimekuwa zikitumwa kutoka Japan kuja Tanzania kusaidia katika maeneo mbalimbali. Tumepokea misaada, tumeshirikiana kwenye masuala ya kibiashara, ujenzi wa miundombinu na mambo mengine mengi. Lakini pia tunafahamu kwamba Japan wana mtindo wa maisha wa aina yake ambayo pia si vibaya tukajifunza kutoka kwao, na hapa tutapiga story kidogo na balozi atatuambia mambo kule yakoje. Balozi, karibu sana.
Nakushukuru sana, asante.
Naona sasa umekuja kututembelea, ukaona ni vizuri pia ukafika Azam Media. Karibu sana.
Asante.
Naam, tunafurahi kuwa nawe kwenye matangazo yetu. Labda pengine utuambie, umejaribu kugusa kidogo tu, lakini wewe unafahamu zaidi balozi. Uhusiano wa Tanzania na Japan umekuwa ni uhusiano wa namna gani?
Asante sana Goodluck, lakini niseme jinsi ulivyoelezea ndivyo sahihi kabisa.
Ndio.
Uhusiano wetu ni ule ushirikiano wa kiuhakika uliodumu muda mrefu kama ulivyosema, tangu mwaka 64, 61 walitutambua tulipopata uhuru, 64 walifungua ubalozi hapa na sisi tukafungua ubalozi Tokyo mwaka 1970 mpaka leo tuko pale.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ni kitu cha kutambua kuwa tangu mwaka 1962 JICA International Cooperation Agency walikuwa tayari wameanza kuleta watu wao Tanzania, kwa maana ya wataalam, kupitia programu ya Japan Overseas Cooperation Volunteers, na watu hawa wamesambaa sana kokote, mpaka vijijini Tanzania ambako wamekuwa ni watu ambao wametusaidia kuleta utaalamu wao, lakini pia kufundisha katika shule zetu masomo ya sayansi.
Ndio. Ndio.
Wajapani wengi sana kupitia programu hiyo mpaka sasa hivi tunazungumzia idadi ya 1700 tangu kwa kipindi hiki kirefu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona ni ushirikiano wa aina gani kati ya Tanzania na Japan tangu wakati huo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Na utakuwa umeona katika taarifa mbalimbali kwamba kuna jukwaa pia la ushirikiano kati ya Japan na Afrika kwa ujumla.
Ndio.
Inaitwa Tokyo International Cooperation, TICAD, yeah?
Yeah.
Tokyo International Cooperation with Africa.
Yeah.
Yes. Ambako sasa sisi nchi zote za Afrika kwa kupitia hilo jukwaa tunakutana kila, mwanzoni ilikuwa miaka 5, lakini sasa hivi ni kila baada ya miaka 3.
Ndio. Ndio.
Mnaongea changamoto mlizo nazo, mnaongea programu za maendeleo mlizo nazo, na wao wanasaidia kwa maana ya resource za kutekeleza kama ni program kupitia hilo jukwaa. Sasa Tanzania tangu mwaka 1993 lilipoanzishwa jukwaa hili,
Ndio.
miradi 34 Imetekelezwa na Japani kupitia hili jukwaa. Na ni miradi mikubwa ambayo hata kwa kutaja unaweza ukaiona miradi yote hii ya mabarabara, miradi ya mingi ya kilimo.
Ndio.
Kwa mfano tukizungumzia kilimo cha mpunga Moshi, kiko chini ya utaratibu kama huo. Kwa hiyo ni ushirikiano ambao ni wa uhakika kama nilivyosema, kwa sababu mnakaa mnakubaliana nini hasa cha kusaidiana.
Tunafahamu balozi kwamba Japan ni nchi kubwa, nchi ambayo imepiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Magari mengi ambayo tunaendesha huku tunanunua Japan. Kuna biashara pia tunafanya na vitu kama hivyo, lakini tuangalie kwenye eneo la fursa hasa. Ni fursa zipi ambazo zipo ambazo Watanzania wanaweza wakazipata na wananufaika nazo ambazo zinatokana na urafiki huu kati ya Japan na Tanzania?
Kama ulivyosema ni kweli, Japan ni taifa la nne kwa ukubwa kiuchumi duniani.
Ndio.
Tunazungumzia pato la taifa la trilioni 4.3.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza kutegemea tayari kwamba kuna fursa nyingi ambazo wao wanaweza kutuletea huku, kwa sababu unapokuwa na uwezo mkubwa kama huo ni rahisi pia kufikiria namna gani ya kujiongeza nje ya mipaka yako. Kwa hiyo wapo watu wenye mitaji mikubwa kama nilivyosema mwanzoni ambao wanaweza kuja kutusaidia huku katika maeneo mengi ya kimaendeleo. Hapa tunapoongea nimekuja kwa kuwa nimeongozana na jumla ya Wajapani 60 ambao wanatoka kwenye sekta ya miundombinu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kesho kutakuwa na mkutano mkubwa naitwa Japan Tanzania Quality Infrastructure Dialogue.
Ndio.
Kwa hiyo watakutanishwa na makampuni yetu na taasisi mbalimbali za umma na binafsi. Watajadiliana, wataeleza uzoefu wao katika kutekeleza miradi mikubwa ya miundombinu ndani ya Asia ambako wamefanya vizuri sana. Sasa wanakuja Afrika na especially wamechagua Tanzania kuja kuona ni fursa zipi ambazo wao wanaweza kuzitekeleza kwa kutumia mitaji yao, lakini pia kutumia uzoefu na maarifa walionayo.
Naam, asante sana balozi. Tunamkumbusha mtazamaji wetu kwamba bado tuko hapa na Balozi Baraka Luvanda ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Japan, kuzungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusu ushirikiano kati ya nchi hizi mbili. Tufahamu kwamba kuna mengi pia, na kama nilivyokuahidi pia hapo kwamba tutazungumzia pia kuhusiana na mtindo wa maisha kule nchini Japan, tuweze kuona mambo jinsi yanavyokwenda. Lakini sasa hivi pia balozi, tunazungumza kuhusiana na masuala ya diplomasia ya uchumi. Na katika hilo eneo ni mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwa kiasi gani, mafanikio ambayo yanatokana na uhusiano kati ya Tanzania na Japan?
Asante. Kama nilivyoeleza mwanzoni Kwamba taifa kama Japani ambalo limeendelea, lina uwezo mkubwa kimitaji.
Ndio. Ndio.
Na ni kweli naweza kutamka kwamba ni kweli yapo makampuni ya Kijapani yanawekeza Tanzania. Yako makampuni ya Japani ambayo yamekuja kutekeleza miradi mikubwa. Kwa mfano flyover ya kwanza ambayo flyover ya kwanza inayojulikana hapa Tanzania ndo ile ya Mfugale.
Ndio.
Japani ndo ambao wametekeleza mradi kama ule. Lakini ukienda sasa hivi hapa gerezani, utaona kwamba kuna ufumbuzi wa tatizo lililokuwepo pale mwanzoni.
Ndio. Ndio balozi. Ndio, tutaendelea hapo ulipoishia. Tunamkumbusha tu mtazamaji wetu kwamba kama unavyoona pia mambo jinsi ambavyo yanaendelea hapo. Na nikukumbushe tu kwamba kumekuwa na historia kubwa katika ushirikiano wa Tanzania na Japan, na Ni ushirikiano wa kihistoria ambao umekuwepo kati ya nchi hizi mbili tangu mwaka 1961 ambapo baada ya uhuru tu wa Tanganyika, Tanganyika ilitambua Japan na baadaye mwaka 1964 uhusiano rasmi ukaanza kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo ni baada ya Tanganyika kuungana na Zanzibar kutengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaendelea kuzungumza mengi hapa kuhusu ushirikiano huu, na tumetembelewa hapa na Balozi Baraka Luvanda, balozi wa Tanzania nchini Japan. Balozi, tuendelee pale ulipoishia. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na eneo la diplomasia ya uchumi.
Sawa.
Ndio.
Nilitoa mifano ya Mfugale flyover, lakini nikatoa pia mfano wa lile daraja pale Gerezani ambalo limefungua njia nne, mbili zinazoenda, mbili zinazorudi.
Ndio. Ndio.
Unaona kwamba limetatua tatizo la foleni pale.
Ndio.
Ni miradi ambayo inatekelezwa na wenzetu, lakini pia biashara.
Ndio.
Yeah. Japani ni nchi ambayo ni soko kubwa la kahawa ya Tanzania. Hata jana tumezindua aina mbili za brand pale Tokyo.
Yeah.
Moja kutoka Tarime, moja ni Kilimanjaro na nyingine mwezi Machi mwaka huu tulifungua brand kama tatu za kahawa inayotoka Mbeya. Soko la Japani ni kubwa, tunazungumzia hapa wanywaji, tunazungumzia tani milioni 4 ambazo za kahawa kwa mujibu wa takwimu za mwaka jana.
Ndio.
Sasa sisi tuna uwezo wa kuzalisha tani 55,000. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba fursa ni kubwa kuliko kile ambacho tunazalisha. Lakini pia biashara ya ufuta, Japani ndio soko letu la kutegemewa. Wanahitaji ufuta mwingi. Kwa hiyo wanalazimika kukusanya ufuta kutoka Sudani, Burkina Faso ili kujazia, lakini sisi tuna uwezo tungekuwa na uwezo wa kuzalisha na kusatisfy soko la Japan.
Yeah.
Fursa hiyo ipo. Lakini pia tunaingiza Japani viungo vya vyakula.
Ndio.
Ni soko zuri la kuaminika, lakini pia unafahamu TCC wako na uwekezaji na Japan Tobacco. Kwa hiyo fursa ya tumbaku kuuzwa Japani ni kubwa.
Ndio.
Ni swala la sisi kuzalisha kiasi ambacho kinaweza kutosheleza soko lile.
Kabisa.
Ni soko kubwa.
Na kwa sababu pia tunajua tunao wazalishaji wengi balozi, katika maeneo mbalimbali nchini. Hawa wakulima wengine unakuta ni wakulima wadogo wadogo wakati au wakulima wakubwa. Wakati mwingine wanaweza wakawa hawaelewi wafuate utaratibu gani kama wanataka kupata masoko huko Japan. Pengine labda utuambie ni utaratibu gani mmeuweka kama ubalozi kupokea hizi bidhaa ambazo zinatoka Tanzania.
Kwa kawaida nizungumzie kwa upande wa kahawa.
Ndio.
Kila mwaka kuna maonyesho ya kahawa ambayo kwa bahati nzuri wakulima wetu wamechangamkia maonyesho hayo, na maonyesho ya mwaka huu yanaanza wiki ijayo tarehe 8 mpaka tarehe 11.
Yeah.
Kwa hiyo huwa tunapata washiriki kutoka bodi ya kahawa, lakini pia wale wakulima ambao wanashiriki kwenye uzalishaji wa kahawa.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna moja ya kuweza kuchangamkia, kwa sababu ni maonyesho ya dunia ya kahawa. Kwa hiyo watu wetu wanapata fursa ya kupata kuunganishwa na soko kubwa la kahawa. Yeah.
Vipi kuhusiana na mazao mengine, ama sema sasa mkulima yeye ambaye hajui utaratibu wa kufuata, ameshazalisha labda kwa ukubwa, anahitaji kupata kunufaika na hilo soko, anatakiwa kufanya nini?
Sisi kupitia kwa maana ya ubalozi pia tuna namna mbalimbali za kujitangaza kupitia tovuti, kupitia mitandao yote ya kijamii.
Ndio.
Tunatoa taarifa mara kwa mara tunapo ili ziwafikie watu wetu wakulima.
Sasa kwa muhimu pia wakatembelea kwenye tovuti ya ubalozi Ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na kitu gani ambacho inatakiwa kufanya. Hebu turudi kidogo kwenye masuala ya kijamii. Balozi, tukiangalia tunaambiwa kwamba hata ripoti, tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba lifestyle ya Japan ni lifestyle ambayo inawawezesha kuishi umri mrefu. Kwa sababu ukiangalia Japan unakutana na wazee wengi. Wazee wengi kwelikweli, na watu wanagonga hadi miaka 100, zaidi ya miaka 100. Na hapa kwetu tumekuwa na kampeni, lakini elimu mbalimbali inatolewa na wataalamu wetu kuhusu mtindo wa maisha. Wanatuhimiza kupunguza matumizi ya vitu kama chumvi, sukari, na kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Sasa wewe umekuwepo Japan, umeishi Japan, lifestyle ikoje? Watu wanaishije kule? Mtindo wa maisha ukoje hasa kwenye masuala ya ulaji na mtindo wa maisha kwa ujumla ambao unagusa afya?
Kitu ulichokisema ni hicho hicho kabisa, ni mtindo wa maisha, ni kitu ambacho wanazingatia sana kuanzia katika ngazi ya familia. Watoto wanakuwa wakielimishwa nidhamu ya kuishi kwa kiafya.
Yeah.
Yeah, kwa maana ya kwamba mambo ya kuzingatia ndio hicho hicho chakula. Kuna 80% rule, maana ya kwamba ule chakula tu cha kukutosheleza,
8% rule.
yeah, sio ule kwa kujaza tumbo. Kwa hiyo
Yaani maanake usio unakula 100%. Unajaza tumbo kabisa, linakuwa halina sehemu.
wanazingatia sana mazoezi. Kwa hiyo wao wanasema uhitaji daktari ukizingatia mazoezi, ukizingatia namna ya ulaji, ukizingatia maana ya kufikiri.
Yeah.
Stress. Stress nayo ni chanzo kimoja cha kupunguza nani umri wako. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo wanazingatia kwa wanasema wanazingatia, wana nidhamu ya kuzingatia hayo.
Kabisa. Wana nidhamu. Na hapo kwenye stress, manake watu wanakuwa positive, yani wanakuwa na matumaini, wanakuwa na matumaini kwamba unajua kuna stress wakati mwingine inatokana na kutokuwa na imani na matumaini kwamba kitu fulani kinawezekana. Mtu akipitia kwenye hali ngumu tu kidogo anaona kama ndio mwisho wa maisha. Sawa sawa, vipi kuhusiana na tabia ambayo tunaweza tukaiga kutoka kwa Japan ambayo pengine kwa upande wa uchumi inawanufaisha, kwa maana ya kwamba unaweza kukuta katika nchi kama za kwetu hizi kuna changamoto kwa mfano ya nidhamu ya matumizi ya fedha, lakini pia kuna ile jinsi ambavyo tuna ile tabia. Unajua uchumi pia wakati mwingine uchumi wa mtu mmoja mmoja ni tabia. Ni kitu gani ambacho tunajifunza kutoka kwa watu wa Japan katika eneo hilo?
Wenzetu wale naweza kusema swala la elimu ya kila kitu limezingatiwa sana, kwa maana ya kwamba watoto wadogo wako hizi shule elementary schools bado watafundishwa vitu kama kodi, bado watafundishwa financial management, nidhamu ya matumizi ya hela, kwamba ishu ya kodi si kitu kinachokwepeka, yani ile tabia inaanza kujengeka wakiwa wadogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kwa hiyo mfumo wao wa maisha ni ule ambao ni wa uhakika kwamba kuna wajibu wa kufanya na kuna manufaa ya kufanya hivyo na kuzingatia huo mfumo ambao umezoeleka.
Ndio, ndio.
Yeah.
Sasa balozi, umesema umekuja Tanzania na timu ya watu kutoka Japan, sio? Na pengine labda waambie watazamaji wetu ni mambo gani ambayo mnatarajia kuyafanya sasa katika kipindi hichi ambacho mtakuwepo hapa.
Kwanza ni kongamano ambalo kama nilivyosema ni kubwa na limekusanya wabobezi katika miundombinu, lakini pia sio ubobezi katika miundombinu aina kama unavyojua, ni kwa maana ya ubobezi katika miundombinu Yenye ubora. Na ndio maana mkutano unajulikana kama Tanzania Japan Quality Infrastructure.
Ndio. Yeah.
Ya ubora na pia miundombinu ya kudumu.
Ndio.
Wenzetu wanazingatia hicho. Nadhani ni kutokana pia na majanga ya Japani ambayo kama unavyojua matetemeko ni kitu ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo uzoefu huo umewafanya wajiandae kwa kuwa na miundombinu ambayo itaweza kustahimili aina yoyote ya changamoto za vimbunga na matetemeko ya ardhi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao wamebobea katika eneo hilo la miundombinu kwa upande wa nchi za eneo lile la Asia wamefanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watashare, watatupatia uzoefu wao namna walivyoweza kufanya miradi kama hiyo kwenye eneo la Asia. Sasa wanataka kuleta utaalamu huu ndani ya Afrika na ndani ya Tanzania.
Ndio. Naam, kabisa kabisa, balozi, na tumkumbushe tu mtazamaji wetu bado tuko hapa na Balozi Baraka Luvanda ambaye yeye ni balozi wa Tanzania kule nchini Japan, kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kati ya mataifa haya mawili, na tumeona pia wako hapa kwa ajili ya kongamano hilo la kuangalia ubora katika masuala ya miundombinu. Lakini nafahamu pia katika eneo la biashara, balozi, Japani inasifika kwa kiasi kikubwa kwenye utengenezaji wa magari, na magari mengi ambayo tunaagiza ambayo tunayatumia Tanzania yanatengenezwa na kampuni za Japan. Katika eneo hilo, na kwa sababu tunafahamu kwamba biashara ya magari ni biashara kubwa, ni biashara ambayo inaweza ikaleta uchumi kwa kiasi kikubwa. Kuna initiatives zozote ambazo tunazifanya pengine kujifunza kuhawilisha hiyo teknolojia kwa wataalamu wa Tanzania, na sisi ifikie mahali na sisi tuwe na uwezo wa kutengeneza magari yetu wenyewe?
Naam, sahihi kabisa. Japani ndo wameendelea sana kwenye teknolojia hiyo ya utengenezaji wa magari, meli na vitu kama hivyo, na fursa hiyo ipo.
Ndio.
Wamefanya hivyo ndani ya Asia na pia wamesha kuwa na kampuni tanzu ndani ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano South Africa utakuta tayari wame. Kwa hiyo lakini pia ni sahihi kabisa kusema kwamba wanaweza na wanafanya kuhaulisha teknolojia hiyo katika maeneo yetu, na kulingana na soko lilivyo, nadhani uko mbeleni inawezekana kabisa kuwa na
Ndio. Pengine kuna wataalamu wa vijana ambao mnawafikiria, pengine mmeanza kufanya au mnafikiria pengine kuanza kuwapeleka wajifunze, waone mambo yanavyofanyika, ili waweze kujifunza pia, kwa sababu hatuwezi tukawa tunategemea miaka yote mpaka mwisho wa dunia kwamba tunaagiza magari. Na sisi tunaweza tukafikia hatua tukawa na uwezo huko. Pengine tunafanya nini kuona kwamba sasa tuna peleka watu ambao wanakwenda kujifunza huo utaalamu?
yeah. Pengine nilisahau kusema fursa nyingine ni ya elimu.
Ndio.
Japani wanatoa fursa nyingi sana maeneo yote ambayo unayajua.
Ndio.
Watu wetu wana fursa nyingi sana kuanzia swala la utaalamu katika sekta zote za usafirishaji, madini, tunapata hizo fursa.
Ndio.
Kwa hiyo in one way, na mara nyingi utakuta kama mwaka huu watu wetu 26 wamechaguliwa katika fani mbalimbali katika ngazi za umahiri, master programs, lakini pia katika uzamivu kwa maana PhD.
Ndio.
Kwa hiyo hizo fursa zinatoa nafasi kubwa watu wetu wakija wapate maarifa hayo waweze kurejea huku pia na kuweza kuyatumia sawa sawa.
Sawa kabisa, na pengine sisi tuna imani, maanake umeona mataifa kama vile Rwanda yameanza kuwa na viwanda hivyo angalau vya kuwasembo Kuunganisha vile vifaa na kutengeneza magari na vitu kama hivyo. Lakini pia mnarahisisha vipi kuhusu katika hilo hilo eneo la biashara kuona sasa kwamba zile bidhaa muhimu ambazo zinapatikana Japan kama magari pia, wale wafanya biashara katika uagizaji, kuna wafanya biashara wengi tu wanaagiza na wengine watu binafsi. Ubalozi unafanya nini kuona kwamba hizi biashara zinafanyika katika mazingira ambayo ni rahisi na ambayo hayana usumbufu wowote?
Ukizungumzia usumbufu ni kweli, tumekuwa tunapata kesi mbalimbali za watu kuwa wamedhulumiwa, na tumekuwa tunatoa taarifa kupitia media zote ambazo zinafikika kwa watu, lakini pia kupitia hata ubalozi wenyewe wa Japani hapa Dar es Salaam wana hiyo advisory kwamba ukitaka kufanya biashara ya magari tumia jukwaa hili na si vinginevyo.
Ndio.
Watu wetu wanapenda kuingia kwenye mitandao, wanaangalia na wanaangalia zile labda bei zinazotajwa ambazo sio rasmi,
Ndio.
wanadhulumiwa na inakuwa ni vigumu kweli kuweza kutrace au matapeli.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye mfumo ambao huo tumeelezea katika taarifa zetu au taarifa za ubalozi wa Japani hapa, kuna jumuiya ambayo inasimamia biashara hiyo. Iko rasmi na hakuna mwanachama aliyemo katika jumuiya hiyo anaweza kufanya udanganyifu wote.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo watu wafanya biashara wajiunge kwenye waingie.
Waingie kwenye mfumo rasmi badala ya kutegemea hii mitandao ya jamii ambayo mara nyingi wamejikuta wanaingia kwenye matatizo.
Lakini unajua wanasema pia huwa unaweza kusema usafirishaji wa magari ndio huwa unakuwa changamoto kulitoa huko mpaka kulifikisha hapa Tanzania. Kwa kule ukinunua gari kule kule ndani ya Japan, gharama zake zinakuwaje balozi? Ni kubwa kama hizi ambazo tunaziona zinazoongezeka baada ya kuwa yameletwa hapa Tanzania? Maana hata sasa hivi ukijaribu kuangalia ni kama bei ya magari inazidi kuongezeka, gharama zinazidi kuongezeka.
Yeah, actually inategemeana unanunua katika mfumo upi. Kuna mfumo wa minada.
Ndio.
Unaweza ukapata gari mpya mnadani yenye kilomita hata pungufu ya 1000.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kama unaenda showroom of course utakutana na bei ambazo ziko juu kidogo, lakini ukitumia mfumo wa minada unaweza ukabahatika kupata gari kwa bei nafuu. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Mwanzoni pale niliuliza kuhusu lifestyle kabla tujamaliza balozi, huwa unatumia njia gani pengine kufurahia vitu vya Kitanzania lakini upo Japan? Kwa mfano, kuna vyakula vya Kitanzania, kuna kufuatilia matukio ambayo yanaendelea Tanzania, kuna kufanya vile vitu ambavyo huwa unavipenda kuvifanya ukiwa Tanzania. Unatumia njia gani ukiwa Japan?
Kuna mwingiliano mkubwa kati ya Japan na Tanzania.
Ndio.
Sisi tunapata kila kitu kutoka Tanzania. Watu wetu wengi wanaingia Japan wanatuletea, kama nikiwa na hamu ya kula kitu cha nyumbani, ni rahisi kukipata kutokana na mwingiliano mkubwa. Hiyo ni njia mojawapo, lakini pia ndani ya Japan vitu vingi vinazalishwa vile ambavyo pia viko huku. Wanazalisha sana mpunga, kwa hiyo
Kwa mchele mnakula vizuri tu. Ubwabwa.
huwezi kukosa. Kwa hiyo ni njia kama hizo.
Na kuna pia kufuatilia matukio makubwa ambayo yanaendelea, kwa mfano matukio haya ya kisiasa, sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, kuna matukio pia ya michezo, mechi kama Simba na Yanga na vitu kama hivyo, mnapata vipi access ya kufuatilia?
Maisha yamerahisishwa sana siku hizi kupitia mitandao hii, kupitia hakuna taarifa ambayo tunakosa.
Yeah.
Ni rahisi sana tu. Yeah.
Na hii kwa mfano haya matukio ya michezo kama mechi hizi zinazochezwa mnafuatilia kupitia wapi?
Kama nilivyosema, kupitia television kuna masuala ya ving'amuzi. Yeah.
Kwa hiyo mnatupata pia Azam TV vizuri mkiwa huko.
Tunapata ridhio kama tuko nyumbani.
Safi kabisa balozi. Tumalizie sasa tumeona umekuja na pia kuna ujumbe huu ambao umekuja nao, lakini pia umepewa dhamana ya kusimamia ushirikiano huu wa Tanzania na Japan katika maeneo mbalimbali ambayo yanagusa pia maisha ya Tanzania katika nyanja mbalimbali, uchumi, siasa, masuala ya kijamii na mambo mengine mengi. Pengine una lipi la kuambia Watanzania hasa kuhusu kile ambacho wanakitarajia kunufaika nacho kutokana na urafiki kati ya Japan na Tanzania?
Fursa imejitokeza kwamba tuna bahati tumekuja na watu wakubwa wenye mitaji mikubwa, wenye uzoefu mkubwa, wenye maarifa mengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia mkutano huu utatoa matokeo mazuri tu, kwa maana ya kwamba kwanza watu wetu watapata fursa ya kuongea moja kwa moja na wale watu wenye uzoefu huu na mitaji hii. Kama kuna miradi, taasisi zetu za umma ambazo zitajumuika kwenye mkutano huu wataeleza tuna mkakati ni miradi ipi ambayo ni vipaumbele ili wenzetu hawa waweze kuchangamkia na kutusaidia, kwa sababu hiyo niliyosema mwanzoni, wana uzoefu, wana ujuzi, wana maarifa, lakini pia wana mitaji ya kuweza kutekeleza miradi mikubwa mikubwa ambayo imezoeleka sana kwa eneo la Asia.
Ndio. Sasa balozi, nakushukuru sana, asante sana kwa kuzungumza nasi. Ungekuwa Japan, nafikiri Japan tunatofautiana saa 6 hivi, wao wako mbele saa, ukiwa Tokyo saa 6 mbele, maanake kama sasa hivi ni saa 3 kwa mfano, saa 3 kamili kule inakuwa ni kama saa 9 hivi. Kwa hiyo maanake sasa hivi ni kama saa 8 na dakika 57 kama sijakosea. Tunakushukuru sana balozi, na pengine tutapata fursa ya kuzungumza na wewe wakati mwingine, na pengine utuambie kongamano ambalo mnalifanya litakuwa kuanzia tarehe ngapi?
Kongamano ni siku ya kesho nzima iko dedicated kwa ajili ya kongamano hilo.
Ndio.
Itaanza saa 2:30, ni siku nzima, lakini pia kesho kutwa kutakuwa sasa na one on one kwa yale makampuni ambayo yatakuwa yameweza kufahamiana na kuweza sasa kuingia katika mazungumzo ya karibu zaidi kufikia maamuzi.
Ndio. Naam, shukrani sana balozi. Nawatakia kila la heri katika tukio hilo ambalo mtalifanya kesho. Ni Balozi Baraka Luvanda, balozi wa Tanzania nchini Japan, tukizungumza naye hapa kuhusu mengi ambayo yanaendelea hivi sasa pia wakiwa nchini na ujumbe huo wakijadili kuhusiana na masuala ya ubora kwenye ujenzi wa miundombinu. Nafahamu kwamba ipo miradi mbalimbali ambayo imejengwa na Wajapan hapa Tanzania, ikiwemo Mfugale kama alivyotaja balozi. Ziko barabara mbalimbali ambazo pia zimejengwa, lakini pia yako mengi ambayo yanaendelea inahusu masuala ya biashara, siasa na masuala ya utamaduni kwenye diplomasia hii kati ya Tanzania na Japan. Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na sasa hivi pia naona Japan wamepata waziri mkuu mpya, kwa hiyo Waziri Mkuu Ishiba ambaye anachukua nafasi ya Fumio Kishida. Na tunakamilisha hivyo, tutakuja kuendelea na mengine muda si mrefu.